Assalamu alaikum warahmatullahi once again. Leo katika page yetu ya ZANZICT nitaonyesha namna gani unaweza ukacustomize vitu muhimu katika WordPress template, na hii haitajalisha tu kwamba unatumia hii template ambayo mimi natumia, lakini una uwezo wa kutumia katika matumizi ya template yoyote. Kwa hiyo stay tuned na uone namna gani na customize hiyo page. Kwa hiyo ili nitie page hapa, unaweza kuja katika create hapa new, then ukaweka page, lakini mimi leo sitaki kuonesha katika hii interface ya mbele. Nitakuja nyuma kwa kubonyeza mfano wangu ambayo ukija moja kwa moja una uwezo wa kwenda kuona hiyo page yako ilivyo. Kwa hiyo nime add page pale, lakini nitarudi nyuma ili uone kwamba kuna sehemu ya kucustomize mbele, lakini kuna sehemu ya back interface ya WordPress ambayo hii ndio unaweza kufanya vitu vingi zaidi. Hii ambayo tumecustomize on previous video, ambayo una uwezo wa kuja kucustomize na ukai-edit video namna vile ambavyo unaiona, kama hapo nilivyo click kwamba unachokicustomize ndio kile kile ambacho unakiona hapa. Ukibonyeza for instance, kama tulivyofanya katika previous video, kama unataka hii kuedit hii copyright, unaweza ukafuta and then ukaeka yako powered by, ukafuta ukaeka yako, na hii unaweza ukafuta ukaeka yako, na hata hiyo link developer unaweza ukafuta ukaeka yako. Yaani ukishakumaliza hicho utakuwa ni full uko copyrighted wewe. Lakini pia kuna baadhi ya page huwezi uka customize, kusema la ukweli, huwezi ukaondoa copyright kwa sababu kuna baadhi ya vitu unakuwa unavibakisha. Kwa hiyo kama hii unaweza uka develop link ukaweka www.zanzict.com and then hiyo link ya kubonyezwa ikakaa ZANZICT and then developed by Abdulatif Kadir Musa, and then hapa unaweza ukaweka copyright at 2020. Kwa hiyo muonekano wako wa chini ukakaa hivi, copyright 2020 at Abdulatif Kadir Musa, and then mtu akibonyeza ZANZICT atatokea katika website yako ambayo umeweka katika develop. Na hizi kama nilivyoonyesha awali kwamba ukiclick una uwezo wa kwenda katika element nyingine ya kwenda kutia hizi link za icon za social media icons. Kwa hiyo nachotaka leo kukuonesha sio hichi kabisa. Hapa nilikuwa nakuonesha mfano, lakini pia niliahidi kwenye previous video kwamba nikirudi naweza nikaonesha namna gani unaweza kuondoa copyright, ila nitakuonesha kwa zile ambazo ni ngumu zaidi kuondoa copyright, kwa sababu hii iko very friendly na iko rahisi. Kwa hiyo hizi latest post kama unavyoziona zinakaa katika, endapo utakapotuma post mpya automatic hapa zitaonekana, na hii ndio iko default. Na hizi unaweza ukaziondoa. Yani in short, Enigma template inakuruhusu kufanya any change 100% inabadilika. Kwa hiyo tuenzetu katika backstage tuone. Nitakata kabisa hapa katika customization and then nitakuja katika mfano ambayo ni jina langu ambalo natumia. Wewe litakuja lile jina ambalo wewe umelicustomize. Then nakuja kwenye dashboard. Unapokuja katika dashboard sasa ndo unakuja back. Unapokuja katika dashboard sasa, ile website yako hutaiona, lakini kuna baadhi ya vitu unaweza ukavicustomize, labda ukawa umeweka upande wa pili, ukafungua upande wako wa pili, labda kama upande huu wa pili nifungue mfano wangu, nikiklik mfano wangu itakuja. Kwa hiyo huku kuna mfano wangu, kuna website really, and then upande wa pili nimefungua juu, nimeweka hiyo sehemu ya dashboard, ili nitakapofanya changes natakiwa nirudi ni refresh, then nione where's my changes, na tutaona kama pale nimeweka hii copyright yangu ya it's really perfect na website inaonekana very nicely.
Kwa hiyo narudi nyuma and then cha mwanzo nitakuonyesha post hapa. Kwanza kuna home, kuna updates, then kuna post. Dashboard kama tulivyoona mwanzo, home ni sehemu hii ambayo unaiona hapa ya dashboard ambayo inaonyesha little bit information about your website, na updates kama kuna updates hapa. Kama hapo awali nilikufahamisha kwamba katika WordPress website kuna vitu viwili ambapo kimoja chao ni themes, lakini cha pili ni plugins. Hizi plugins tutaenda kuziona zinafanya kazi gani. Kwa hiyo let us skip on updates, tutakuja kuona updates wakati wa kuona plugin. Let us go on post and then nakwenda katika all post. Post ni zile news ambazo wewe unaenda kuzituma, na raha ya WordPress una uwezo wa kuzicustomize post zionekane katika page tofauti. Kwa mfano hapa naweza nikaweka post zangu randomly. Naweza nikaweka post kama hii waloniwekea hello hello worlds. Kwa hiyo hawa wana post moja tu ndani ambayo ni hii ambayo nilikuambia kwamba any latest post zinaonekana hapa. Kwa hiyo mfano nita post nyingine, nita add new and then nitaeka title, nitaeka toleo la pili, toleo la pili. Sorry, mimi si mwandishi mzuri. Leo ni siku ya Jumapili tarehe 10 mwezi wa 5, something like. And then baada ya hapo ukiwa unataka kwenda chini, manake una enter and then una labda nitatia picha yangu, nita go kwenye library kwa sababu tayari kuna picha mbili nakumbuka nili update kwenye previous video. This will be my picture and then I can customize it whatever I want, and then chini nikaeka this will be my second post. Sasa unapoweka post, cha kuzingatia kwa sababu unapokwenda kuiona hii post inategemea unaenda kuiona wapi, na pia na katika website inategemea. Mfano kama website hii sehemu ambayo inaonekana news ni mbili, ambayo hii hapa recently work pamoja na latest post. Unaweza ukahisi kama ni recently work, lakini una uwezo wa kuzifanya hapa pia zika slide zile post, ama pia kuna page ambayo unaweza ukaja ukaitengeneza ikawa labda habari zote. Kwa hiyo unazicustomize zipi zionekane huku, zipi zionekane huku. Na kitu kinaitwa category. Unapokwenda hapa kuna kitu muhimu sana ambacho kinaitwa news category. Kwa hiyo unatakiwa ui category kwamba hii ni news gani. Lakini pia unapokwenda katika advanced pia uioneshe hii. Kwa hiyo kuna link ambayo hii news ili ionekane. Kwa mfano nataka nikuoneshe pia, ukija hapa hii news haina picture, na sio kwamba undani wake inakuwa haina picture. Katika muonekano hapa inakuwa haina picture. Kwa hiyo unaweza ukaweka picture ya kuonekana na really news. Mfano ndani ya news humu wakati na edit nimeweka mapicha mingi. Sasa nataka picha moja ndo ipresent, mtu akiklik hiyo picha aone hiyo full news. Kwa hiyo naweza nikaja katika news, then nikaja katika no sorry, nataka nitie katika attachment page. Sorry, take two. Okay, katika hii hapa ukishakumaliza hii kutengeneza hii, ukishakumaliza kutengeneza, ukishakumaliza ku edit, kuna vitu ambavyo lazima tunatakiwa tuvizingatie. Ambapo nikija katika advance kuna baadhi ya vitu utaviona chini kama unaweza kucustomize CSS, pia unaweza uka edit baadhi ya vitu. Lakini pia katika hiyo page hii itakuwa ni full size, and then kuna some sort of information. Kwa hiyo hii ni katika upande wa block. Nimekuja katika upande wa document.
Katika upande wa document, kama nilivyokueleza kwamba kuna kitu kinaitwa category. Mpaka sasa hapa ipo uncategorized. Kwa hiyo mimi naweza nika category nikaweka labda hii itakuwa ni ya home category. Kwa hiyo kila news ambayo nitai category kwa jina la home itakuwa labda katika setting yangu kule interface nitaweka kila nitakayo category kwamba hii iko home ijionekane katika home. Lakini pia naweza nikatengeneza category nyingine ya news. Kwa hiyo na kila post ambayo nitaiweka katika category ya news itaonekana katika page maalum ya news. Kwa hiyo naweza nikawa na post randomly, lakini while napo post nitakuja kutick hii category una create mara moja. Mfano humu news zangu mimi zinaonekana sehemu tano tofauti na kila sehemu moja ina maana yake. Labda nimeweka page kwa ajili ya library, nimeweka page kwa ajili ya matukio ya kijamii, nimeweka page kwa ajili ya mafunzo, nimeweka page kwa ajili ya. Kwa hiyo kila page nitakuwa sehemu ya kupost always nakuja new post, lakini wakati wa kupost nikitiki ikae home itaenda kukaa news yangu home, nikitiki ikae katika lesson itaenda kukaa katika lesson, nikitiki. Kwa hiyo ina determine na category vipi umezicreate. Kwa mimi na category ya home na category ya news, lakini pia naweza nikatengeneza category ya for instance what I can say is library. Library. Kwa hiyo kila habari ambayo nitaipost kwa kupitia labda nimeweka page yangu, nitakuonyesha baadaye namna ya kutengeneza hizo page, hizi page. Kwa hizi page zita determine news gani iingie, na ndio maana baadhi ya website unaweza kukuta website imetengenezwa lakini miaka mitatu minne picha ndo hizo kwa hizo. Kwa hiyo unapotumia category una uwezo wa kupost news zako hata kwa simu na zikaenda zikajipanga. Kwa hiyo automatic utakapo click kwamba hii iende katika page fulani, itakwenda katika page fulani, itajipanga na itaonyesha full details with clearly. Kwa hiyo hiyo ndo kazi kubwa na ndo kitu kikubwa ambacho wanakimiss watu wengi wanaotengeneza websites, wanashindwa kuupdate. Mara nyingi unakuta page ambayo inabadilika ni ile page ya news, kwa sababu wanakuwa wao wana post randomly, lakini pia recently news unaweza kukuta mara moja moja inabadilika. Kwa hiyo cha kuzingatia ni category, which is very fantastic, na nitaenda kukuonesha huo mfano. Kwa hiyo hapo, and then kuna picha ambayo inatakiwa ionekane, ambayo ni featured image. Naweza nikaja nikaweka featured image. What is featured image? Featured image ni ile picha ambayo mtu anapoona post yako mwanzo. Mfano kama hii hapa nimeweka maelezo kwamba hii toleo la pili, leo ni siku ya Jumanne, then nikaweka. And then here nikaweka na mapicha mengine. Let me upload. Okay. Okay. And then I should customize so it's to be the same, and then okay. Sasa katika news yangu ikiwa labda ni habari ambayo inahusu mapicha mengi, labda inside kuna video, for instance, nimekuja nika upload and then nika upload tangazo. Thought it was on this tangazo. No, it's on my data. Tangazo. Okay, by the way, it's not necessary, lakini ukitaka unaweza ukatia uka upload anything you want, na vizuri u upload by link. Naweza nikaliweka tangazo by link. Okay, kwa hiyo nime plus hapa unaweza kubadilisha unachokitaka kwa kubonyeza hii icon ya hapa, and then utabadilisha kile ambacho unataka kukitia. Kwa hiyo mimi nimechagua kutia video hapa ya YouTube. Kwa hiyo nakwenda katika YouTube channel yangu and then just take my video, how to make a WordPress website part 1.
and then nakuja katika share, nakuja katika embed. Hakikisha unakuja, sorry, hakikisha ukija katika share unakuja katika embed. Unapokuja katika embed unaona hii code, exactly code. Na kushauri kuna vitu viwili ambavyo unaweza ukabadilisha, ambayo ni width pamoja na height. Hii ni upana gani unataka ionekane. Sorry, hapa unaweza ukaona hii urefu gani unataka ionekane na upana gani unataka ionekane. Kwa hiyo mimi just nime click all and then nakuja huku katika WordPress yangu sehemu ya code and then nimeweka hizo code. Automatic nitakapo enter hapa inatakiwa video invalid content create to HTML preview. Okay, tayari. Kwa hiyo kipreview manake mtu automatic ile video nitakuwa nimeitoa kwenye YouTube nimekuja kuipaste here. For instance, ndio nataka nikuoneshe kwamba hii news yetu ime cost a lot of contents media, labda mna video, mna pictures, mna maandishi inayotakiwa kuonekana ndio inakuja katika featured image. Kwa hiyo ukiclick feature image utakuja kuonekana hii, na ndio maana kama ume create video unatakiwa utengeneze a graphics ya kumfanya mtu labda afungue hiyo graphics yako, ama kama ni shughuli ya kiserikali unatakiwa utafute the perfect picture then uweke hapo. And then kuna vitu vingine kama tags, unaweza ukaweka tags labda ukabonyeza hashtag, sorry for my setup, hashtag hapa yangu gole, lakini vizuri bora nikuoneshe ili I can search it. Okay, hashtag, this is hashtag. Kwenye kompyuta yangu nimeset randomly issues, sitaki kubadilisha kwa sasa. Okay, unaweza ukatype hii hashtag and then ukaandika WordPress. Press. Kwa hiyo unapoweka hashtag WordPress, mtu yoyote ambaye atabonyeza hiyo hashtag whole of the world ana uwezo wa kutokeza katika hiyo habari yako. Kwa hiyo kama umepost habari labda za wewe unapost habari za udaku, unaweza ukaandika hiyo hashtag then ukaandika udaku. Yoyote atakaye search on search engine ambayo umeiunganisha na hii WordPress yako, ambayo obviously itakuwa ni Google search engine, mtu ama anatokea kokote kwenye internet, akisearch neno udaku, hashtag yake itamleta mpaka katika news yako. Kwa hiyo hizi ni key point ambazo wewe unatakiwa kuwa makini nazo, na inapendeza zaidi kama unatuma news kuanzia katika website yako, wewe unatumia hizo hashtag. Unaweza ukaandika baadhi ya expect, unaweza ukaandika discussion, ukaweka low comment kwamba mtu asi comment, uka allow. Ukiondoa hii manake mtu katika post yako atakuwa hawezi kucomment, lakini utakapoweka mtu anaweza kufanya discussion. And pia unaweza uka allow pingback, unaweza ukaja katika post attributes, default templates, then ukaweka left bar layout. Yani hii inamaanisha kwamba hii page ambayo labda I'm not sure if sample page it is, yes. Katika sample page umeona hapa, unapoweka full width it means huku pataondoka. Website yetu itaonekana kuanzia hapa mpaka hapa. Kipande hichi cha huku mwisho kitaondoka. Na unapochagua ikae left itakaa hizi page pembeni zitakuwa it's not page, kuna jina lake, I'm sorry. Sorry. Zinaitwa yes, layout. Hizi layout zinaweza zikawa zinakaa left ama right. Kwa hiyo itadetermine wewe katika page yako unataka zionekane wapi. Kwa hiyo kama unaweza ukaziacha kwenye left, unaweza ukaziacha kwenye right. Kwa hiyo wanakuuliza katika hiyo page ambayo utaiweka unataka layout iwe default template, na ndo obviously inakuwa ni mzuri. Kwa hiyo I think on here nitakuwa nimeeleza vizuri, lakini pia kuna sehemu ya kuangalia labda hii page kabla hii news kabla sijaituma ina muonekano mzuri. Kwa hiyo unaweza ukaiona kwa kupreview. Unaona, ukija katika kupreview utaona heading yetu ni toleo la pili, tarehe automatic inajiseti, category uncategorized, kwa sababu miongoni mwa sehemu ambazo umezitiki na hii umeitiki kuwa ni uncategorized. Na chini utaona inaonyesha mtu ana uwezo wa kucomment, ana uwezo wa kupost any comment. Nimetest, okay. Kwa hiyo utaona katika page yetu ya sample utaona kuna muonekano kama huu. Kumbe ni njia rahisi ya kutengeneza website ever. Yani sidhani kama unaweza kutumia njia hii then ukafeli kutengeneza website. Aha. Baada ya hapo nitakuwa nimeeleza vizuri. Kwa hiyo na publish. Nitakapo publish uncategory nitakuwa nimeiondoa. Kwa hiyo hii itaonekana kwenye news hiyo na hiyo. Kwa hiyo nisipoweka kwenye uncategory kule haitatokea katika sehemu ambayo imewekwa uncategory. Kwa hiyo nita publish, lakini pia naweza nika publish kwa date, nikasema hii news iweze ikapublish kesho saa 1 asubuhi. Kwa hiyo nitaweka tarehe 24 and then nita adjust tarehe hapa kwamba saa 1 labda itakaa kwenye AM, okay, itakaa 07, sorry, 07:00 tayari, eh? Kwa hiyo hiyo saa 1 kamili ikifika hii post yangu itakwenda, but sitaki hivyo, naweza nikaondoa and then nikaweka tarehe ya leo. Kwa hiyo pia tags za news kama nilivyokufahamisha zile hashtag, hii ni WordPress, na hivi sio necessary. Unfortunately hii sio necessary, unaweza ukapublish tu bila ya hata ya kuweka dates kama ulivyoona hapo mwanzo, and then una uwezo wa kuweka, inategemea na news. Kama unatoa matangazo labda kesho kutakuwa kuna nini na nini, it's okay. Kwa hiyo mimi baada ya kupublish hii nitakuwa nimeweka katika scheduled, kwa hiyo haitaonekana katika muonekano mpaka itakapofika hiyo tarehe ambayo umeiweka. Lakini pia utakapo publish ile news itapublish. Wacha nionyeshe publish ya leo nyingine, mfano kwenye post. Okay, let me publish this category, wacha ni tick dot. Kwa hapa ukitick home itaingia katika home tu, ukitick library itaenda katika library, ukitick news itakwenda katika news, ukitick uncategorize itakwenda katika uncategorize. Kwa hapa nikipublish automatic, nikirefresh kwenye website yangu ile page, ile news itatokezea. Umeona this? Na kama ningeweka ile picture picture ingetokeza hapa. I hope utakuwa umenielewa vya kutosha sana. Sasa tuacha tuende tukatengeneze hiyo page. Page unakuja katika post, tayari nitakuwa ndo category tags katika post nitakuwa nimemaliza. Media ni kama nilivyokuonyesha, unaweza ukatengeneza library yako mwenyewe ukawa unaweka vitu. Unaweza ukawa una post picture, unaweza uka post image, unaweza uka post vitu and then ukawa unavitumia katika matumizi. Mfano kama mimi kuna pictures zile ambazo nimezitoa katika library yangu ambazo nimezipost, na zile zinaweza zikawa zinakaa mle automatic while kila siku unavyopost, lakini pia unaweza ukazitengeneza kwa makusudi. Unaweza ukatengeneza library, ukaweka labda video zako kutokea YouTube katika matukio tofauti, labda ya WordPress, ukaenda ukaweka ya WordPress kama unafundisha watu kula maandazi, unaweza ukaweka library za picha za kula maandazi then ukawa unazitumia. Na pia unaweza ukawa umetengeneza labda page kwa kupitia only library session.
Kwa hiyo unaweza mtu akiclick page yako akaona vitu vya library tu, na hiyo library ukavicategory. Lakini pia mtu anaweza akaclick page yako akaona vitu vya news tofauti, news za matukio tofauti. Kwa hiyo let us move on page. Kwa unakwenda katika all page. For this time obviously nitakuwa na only sample page pamoja na home page. Kwa hiyo ukitaka ku add page unakuja katika new and then unaipa heading, na ukiona hii inaonekana muonekano kama unatia news, lakini this is page. Kwa naweza nikaandika library and then naweza nikaja katika advanced nikachagua katika page attributes here nikaweka full width. Full width kama nilivyokuonesha kwamba itaonekana muonekano full page, na kuna moja hii full width lakini with row, with page row, na hii ni full width with page, na hii page with left side bar kama nilivyokuonesha pale awali, kutakuwa kuna left side bar, right bar. Kutokana na hii template yao wao wameondoa right, kuna only left side bar. Kwa mimi na I will leave it to the default and then no block selection. Let us publish on it kwanza and then to refresh. No, hatuwezi tukaiona kwa sababu haipo katika menu. Imejiweka automatic. Inawezekana nime create page on automatic side, lakini unaweza uka create kule usionekane kwa sababu hii ni part ya menu, na part ya menu na ku create page ni tofauti. Kwa hiyo hii ni library page ambayo tumeitengeneza kama unavyoiona, tulichagua iwe default kama unavyoona, na hii hapa una uwezo wa kuondoa, una uwezo wa kuibakisha hii heading. Kwa hiyo vitu vyote ambavyo utaviposti katika hii page yako ya library vitakuja hapa. Lakini pia kama unaona huu muonekano unakukera, una uwezo wa kuondoa. Okay. Nimeview page. Leta nijaribu kuweka full width page uone. Hii ndo ilikuwa ni with left, na ikiwa full width yale makorokoro kupembeni ya layout yanafanya kuondoka. Kwa hiyo unaweza kusema mimi it look nice kwamba yakiwa hayapo yale, and then I will feed on this. Naweza nikapanga mablock, naweza nikafanya nini kwenye library yangu ili vitabu vyangu visionekane. Na lakini hii inakusaidia kupata matangazo unapoziweka hizi, alafu ukawa kama umejiunga na Google AdSense, na kama huelewi nini maana Google AdSense, video zinazofuata zinakuja kuonesha hicho kitu ya Google AdSense na namna gani unaweza ukatumia website kwa namna ya kupata fedha. Kwa hiyo stay tuned please, usisahau kushare, kulike na kusubscribe ili upate video kama hizo zaidi. Kwa hiyo nitakuwa tayari nimekuonesha katika sehemu ya library ya page. Kwa hiyo hapa ukija katika all page una uwezo wa kutengeneza page nyingi zaidi, na mfumo wa kutengeneza page ndo huo huo. Kwa hiyo katika comments hapa unaweza kuziona comments zote ambazo watu wamecomment katika page yako, labda kupitia news tofauti, wamekushauri bwana hivi na hivi. Ukija katika back unaweza ukaona, lakini pia unaweza ukatengeneza form. Form hii ni kama ni plugin. Ukitaka unaweza ukatia form labda ya mtu katika contact us. Unaweza ukawa una form, uka create new form and then ukaandika contact us, and then unaweza ukachagua blank ukaedit mwenyewe unachokitaka katika form, lakini mimi nitachagua sample and then umeona kama ilivyo. Kwa hiyo nimechagua sample kwa sababu I know contact us inakuwa obviously na first name, last name, email pamoja na comment, then akisubmit inatokea katika ifikie wapi tayari, eh? Kwa hiyo kama unavyoiona hiyo ni drag and drop form.
Baada ya hapo, kama umeridhika, kama hujaridhika, unaweza uka add kwa kupitia hii, ukaweka drop down, labda ukaweka drop down, mtu achague cha mwanzo, cha pili na cha tatu. Labda jina lisiwe drop down, liwe sex, and then katika first choice iwe male, female, toba. Haya tena. Kwa hiyo nitakapoziweka hizo, kama ingine nimewasahau mtanisamehe. Kwa hiyo utaona. Kwa hiyo mtu akija hapa katika sex, akiclick ataoneshwa hiyo kwamba za kuchagua zipo hizo kama ilivyo. Sawa, eh? Sawa. And then ukishakumaliza hapo, unakuja katika settings, unaiset hiyo fomu, mtu imjibu vipi. Kwa hiyo jina la fomu litakuja hilo, form description itakuja hiyo, form CC, submit button itakuwa hivi, akituma itaandika sending, ndio. Kwa hiyo hapo ita look nice. And notification itakuja hapa, utaweka admin email. Wewe sasa unataka hizi email zifike katika email gani? Kwa hiyo mtu akisha kakiingia katika website yako, anataka tayari ashaandika hiyo, ashajaza form, labda anakuomba, labda ameandika watu wote ambao wanaomba maombi ya mikopo watumie form hii kujaza. Wakisha kujaza hiyo form, itakuja katika email yako ya labda ya zanzict@gmail.com. Kwa hiyo mtu, hiyo ndio itakuwa ni admin email. Na ikija kwako sasa, utaitambua vipi kuwa ni hii? Ni new entry from contact us kutoka mikopo. Unaweza uka, kwa hiyo from name, mimi website yangu nimeweka mfano, ndio maana hapo imekuja mfano from my website name tayari, eh? Here inapotoka unaweza ukaweka pia hapa vizuri uache, kwa sababu inakotoka muda mwingine mtu anaweza akawa ameweka ile ya kwake yeye pia, ukapata kumreply unamjua. Kwa hiyo hapo unaweza uka add new notification. Kuna feature ambazo nyingine ziko pro. By the way, unaweza uka save na confirmation, and then unaweza ukaja katika sehemu ya confirmation ukaona message ambayo itamjia mtu akibonyeza hiyo ataambiwa "Thank you for contact us, please start." Kwa hiyo kama una lugha yako mwenyewe utaandika lugha yako. Kwa hiyo baada ya hapo, let me save and then na embed. Embed maanake nitachukua hii form code. Kisha kuchukua form code nita copy and then tujalie sasa katika hii library ndio nataka form yangu itokeze. Labda hii library ndo niliandika contact us form. Kwa hiyo nitakuja katika edit page and then nitakuja hapa nitabonyeza plus button, ama kama ipo ni HTML. Kwa hiyo nitabonyeza HTML and then nita paste ile kodi and then nita update. Kwa hiyo niki update automatic, nikija katika sorry, nikija katika library itakuja form yangu. Very simple technique. Kwa kama hapa library nimeitia cool just code. Kwa hiyo mtu yote ambaye atajaza hii form itakwenda katika ile email yangu ambayo nimeijaza pale, na ukikosea email itakwambia umekosea email, na kuna vitu vya lazima kule. Nilifuta zile sex nyingine kama uliniona, ndio maana imebakia female katika mfano. Kwa hiyo kulikuwa kuna gay, kulikuwa kuna na male, lakini pia nilifuta ili kwa sababu ya mfano. Kwa hiyo I hope Umeenjoy very much, na kama ulikuwa hujui, jua, fuatilia na usisite kuniuliza swali lolote ambapo utakwama. Please niulize swali lolote wewe unalolitaka. And then katika I hope katika form tayari nimeonyesha comments na kuna sehemu ambayo inaonyesha appearance. Appearance ni ule muonekano wa ile website yetu. Ndio kama hapa nilivyokuonyesha kuna kitu kinaitwa themes, kuna kitu unaweza uka customize kama kule unavyo customize kawaida, unaweza ukaweka widths, zile widths za pembeni, una uwezo wa kuweka menu, una uwezo wa kuweka heading, na naomba hii iwe lesson kubwa nyingine, kwa sababu obviously na I hope naweza nikakuchosha sana kuangalia video kubwa. Fikia hapo kwa leo, na video inayofuata I hope you gonna enjoy. Lakini pia nilikuahidi kuwa nitakuonyesha namna gani ya kutumia plugin switch ni different issues katika websites ya WordPress. Asante sana, ni mimi Abdulatif Kadir Musa. Usisahau kulike, kushare pamoja na kusubscribe ili unipe nguvu ya kuendeleza mwendelezo mwingine. Thank you, please watch and stay tuned with me in part 2.